Je, unamjua binadamu mrefu zaidi kuwahi kutokea hapa duniani? Basi ungana na msomaji wako Hashim Seki, na hii ni chaneli yetu ya 99TZ au 99TZ. Hii ni moja ya mada ambayo iligonga vichwa vya habari pande zote kuu nne za dunia, japo najua wengi hatukuwepo. Ilikuwa ni tarehe 22 Februari mwaka 1918 katika mji wa Alton kule nchini Marekani katika bara la Amerika ya Kaskazini, akiwa ni mtoto wa kwanza kati ya watoto watano wa familia ya Bwana Harold Franklin Wadlow na Bibi Adie Johnson. Kijana Robert Wadlow ndipo alizaliwa akiwa na uzito wa kilogramu 3.8 na kimo chake kikiwa ni futi 1.8. Na alipofikisha umri wa miaka 8 tu, tayari kimo chake kilikuwa ni zaidi ya kimo cha baba yake mzazi. Akiwa na kimo cha futi 6 na uzito wa kilogramu 77, ndipo hata shuleni kwao ikabidi atengenezewe dawati lake maalum la kukalia wakati wa kujifunza. Mwaka mmoja kabla ya kifo chake, Bwana Robert Wadlow alitajwa kuwa ndiye binadamu mwenye kimo kirefu zaidi kuwahi kutokea hapa duniani na kuingizwa katika kumbukumbu ya kitabu cha maajabu ya dunia akiwa na urefu wa futi 8.11 na uzito wake ukiwa ni kilogramu 200 kasoro moja, yaani kilogramu 199. Robert Wadlow alifariki mnamo tarehe 15 Julai ya mwaka 1940 akiwa na umri wa miaka 22, na alifariki dunia akiwa amelala usingizini, na alizikwa katika makaburi ya Oakwood Cemetery kule Alton katika taifa la Marekani.